Ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam FA. Karibu tukizungumzia kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold, mchezo unaotarajiwa kufanyika majira ya saa 2 kamili za usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo wa hatua robo fainali. Kama Yanga watafanikiwa kuibuka na ushindi, basi watatinga katika hatua nusu fainali ambapo tayari Simba na Azam zimeshatangulia kwenye nusu fainali ya kombe hilo. Hivyo kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, golini kama kawaida Djigui Diarra anarejea mara baada ya Metacha Mnata kumreplace katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo Djigui Diarra alikuwa na kadi mbili za njano. Mchezaji mwingine anayetarajiwa kuanza kama beki wa kulia ni Kibwana Shomari, anarejea katika nafasi yake ya beki wa kulia mara baada ya kusota katika michezo minne mfululizo ambayo hakucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa upande wa beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza katika sehemu ya kikosi cha leo kama beki wa kushoto wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kama ilivyo kawaida yake. Waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala leo anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto. Kwa upande wa mabeki wa kati, bila shaka Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca wanatarajiwa kuanza katika maeneo hayo, kwa maana mabeki namba 4 na namba 5. Dickson Job leo anatarajiwa kuanzia benchi akipumzika mara baada ya kutumikia katika michezo minne mfululizo, miwili dhidi ya Taifa Stars na Uganda, lakini bila kusahau mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kule ugenini. Hivyo katika mchezo wa leo atapumzishwa. Hivyo leo Dickson Job anatarajiwa kuanzia benchini. Kwa upande wa viungo wakati Mudathir Yahya anatarajiwa kucheza sambamba na Salum Abubakar Sure Boy kama namba 6 na namba 8 pacha katika eneo la kiungo, huku Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo ataendelea kupumzika katika kikosi cha leo. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, bila shaka Jesus Duka Pelimoroko anatarajiwa kuanza kama winga wa kulia kwa maana namba 7, huku winga ya kushoto akiwa ni Kennedy Musonda, na namba 9 wa juu pale kabisa kwa maana mshambuliaji wa mwisho ni Clement Mzize, huku namba 10 akiwa ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Hivyo katika mchezo wa leo Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuwa katika kikosi cha Yanga kinachoanza leo dhidi ya Geita Gold. Wachezaji wa akiba bila shaka Dickson Job, Khalid Aucho, Bernard Morrison BM anatarajiwa kuwa katika eneo la wachezaji wale wa akiba kwa mara ya kwanza mara baada ya kukosekana kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine wanatarajiwa kuwa katika eneo la akiba, bila kumsahau Metacha Mnata, Dennis Nkane, Dickson Job mwenyewe, Yannick Bangala Litombo wanatarajiwa katika eneo la wachezaji wale wa akiba, ambapo Tuisila Kisinda naye anatarajiwa kuwa katika eneo la wachezaji wa akiba katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Kila la heri Yanga na Geita Gold katika mchezo wenu wa leo wa kombe la shirikisho.